Habari gani mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu kwa wakati huu ambao tunazungumza michezo masaa 24 na huku tukikupasha yale yote ambayo yanakuwa yanajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na tukiwa tunaelekea katika mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young African, ambapo kila mtu anategemea lake, kila mtu anawaza lake, kila mtu ana matumaini yake katika mechi ambayo inakwenda kucheza mechi ya watani hawa ambao mara kadhaa mechi inapokuwa wanakutana, basi mambo yanakuwa ni moto, mambo yanakuwa ni fire. Na hapa ni mzee wa Jambia, Oruma, moja kati ya chambuzi kutoka EF Frame, lakini amekuwa ni mchambuzi ambaye ana attack sana upande wa Young African. Wengi wameenda mbali sana na kusema huyu jamaa inawezekana yupo kishabiki zaidi katika klabu ya Simba Sports Club, lakini mara kadhaa anaposhusha mkeka wake au uchambuzi wake kupitia page ya Instagram, page ambayo ina zaidi ya followers 1 million, ambayo inakaribia kwenye 1 million, mtazamaji, Jambia, I mean sio milioni, ina wafuasi zaidi ya 100,000, inakaribia kwenye 200,000. Mzee Jambia amezungumza haya akiwa na Agi Simba, moja kati ya bwanadada wapenzi wa soka la mpira hapa nchini Tanzania, lakini shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Ameandika, kwani Jumapili ni lini? Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Agi. Akampa credit Agi Simba Sports Club. Lakini pia katika posti nyingine alimposti Kibu ambaye anamuita mkandaji, akasema nani mgeni rasmi kesho inshallah kuanzia saa 1 nitaweka uchambuzi hapa wa dabi ya Kariakoo kupitia grocery ya soka. Akasema Simba na Yanga, Robertinho vs Miguel Angel Gamondi Brazil vs Argentina. Kitu gani ni nguvu ya Simba Sports Club na ni weakness? Akasema kitu gani ni nguvu ya Young African mpaka sasa na ni weakness? Kama Yanga atashinda mechi ni wapi atakuwa amepatia zaidi? Kama Simba Sports atakuwa mshindi, wapi atakuwa ameshinda Young African? Matokeo ambayo ni very likely kulingana na stats za timu zote mbili na msimamo wa ligi. Kuna vitu vingi sana vya kutazama kwenye mechi hii kubwa zaidi Afrika. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will see, promise you Barbara. Haya ni maneno ya mchambuzi Oruma au mzee wa Jambia ambaye mara kadhaa amekuwa akizungumza kibagaunaga uchambuzi wa sports hapa Tanzania. Maoni ya wadau wa soka hapa nchini yanasemaje? Huyu ni Limbunge the Don akasema kubwa zaidi ni kufanya kafara tu kama mashujaa walivyochinja paka, sisi tunachinja inzi ili kumfunga utoporo. Mwingine akasema kikweli, Barbara tunaomba umpumzishe sasa, nadhani ni muda wa I will promise you Manara. Maana kwa Barbara mpumzisheni madamu wetu. Mzee Jambia akacheka sana alivyojibu komenti ya Veila Gaspar. Mwingine akasema mzee, mbona mjadala wa refa haupo hapa? Mwingine anasema vitu napenda kuviona hivi, kazi nzuri mkuu. Mwingine anasema zingatia neno Barbara. Mwingine akwambia sasa umeshasema uongo, hii sio dabi kubwa zaidi Afrika, Simba wanakuwa bora kwenye mechi kubwa. Mwingine anasema mchambuzi bora wa muda wote, huyu amempa maua yake. Mwingine anakuambia mbona unakosea sana kulinganisha, mbona unakosea sana wa Argentina sio bendera yetu, bendera yetu ni hiyo hapo umeweza kuionyesha. Mwingine anakuambia kidogo Nishange leo usituahidi tena, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. Will you promise Barbara? Mwingine akasema kila faulo kwenye mpira wa miguu ni lazima kadi itoke. Mwingine akasema mgeni rasmi ni wachambuzi wanaoshabikia Simba. Mwingine akasema bro, unakosea sana, wa Argentina sio bendera yetu hiyo. No. Mwingine akasema hiyo hivi na wewe kuna wanaoamini eti unachambua. Mwingine akasema hakuna lolote, nyie msubiri mechi iishe, mzungumzie matukio hayo mengine ya kabla ya mechi hamna uwezo hao na hamna uwezo nao hamjawahi kupatia zaidi kububabuba tu. Mwingine anasema safi sana jirani yangu, hii imekaa poa na saa hii haipo, kila mtu atakuwa na nyapia hii peji yako. Mwingine anasema tatizo wewe na mkeo mna kumlazi, siwezi kusoma. Mwingine anasema Yanga tunashinda mapema Oruma. Mwingine anasema will you promise Barbara. Mwingine anasema mimi sijali itakuwaje, ila sitakuwepo, promise you mzee Jambia. Mwingine anasema Oruma shabiki wa Simba anamkubali Kibu Dennis na Shabalala. Mwingine anasema Cheo sijui itakuwaje ila nitakuwepo. Mwingine anasema matokeo ya jana unajua, lakini Arsenal kaka. Mwingine anasema shida ya mama zenu kumlazi siwezi kusoma. Mwingine anasema hii ni dabi ya Robertinho na Yanga, kwani amewatesa kwenye kila timu aliyoifundisha nyuma. Kuna mwiko haujawahi kupata matokeo. We naye toa ushuzi huo wako. Uko bize na klabu bora Afrika na kipa bora Afrika Afrika, ila hii Yanga hata wale wanaokwenda kuongeza makalio Mloganzila ubishi wao tu, yaani wangekuwa wanatazama tu mechi za Yanga ikipigwa pasi pa kwa yao tackling linaumka ikiwa kwa Maxi ndo kabisa linakuwa kama bakuli. Mtazamaji, haya ni maoni ya mashabiki na wadau wa soka hapa nchini ambao wengi wameweza kupongeza kile alichokifanya Oruma, lakini wengine wakiwa wanaponda. Nini maoni yako baada ya kupata taarifa hii? Tuandikie upande wa comment. Unakuwa umetisha mtu wangu.